Wito huo umetolewa na mtendaji mkuu wa An-Nahal Trust Sheikh Said Bawaziri katika hafla ya kukabidhi zawadi kwa shule 10 bora za msingi za Kiislamu zilizo ndani ya Umoja wa Shule za Msingi za Kiislamu TIPSO ambazo zimefanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7 mwaka huu.
Serikali yetu kupunguza watoto mitaani, tunaelekeza maadili mema na tunaandaa nguvu imara yenye elimu na kupunguza utegemezi wa serikali. Bila shaka mwisho wake ni kutoa nguvu kazi itakayohudumia jamii katika sekta mbalimbali, nguvu kazi ambayo inamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa malengo haya tunatoa wito kwa wataalamu wa masomo mbalimbali na wadau wote katika sekta hii wawekeze nguvu zao katika kuelekea kwenye azma hii tukufu. Niombe TIPSO wawekeze zaidi katika kutengeneza mahusiano na wadau hawa ili kufikia malengo haya mapana. Alhamdulillah, TIPSO mpaka sasa hivi inaonekana kama ni taasisi pekee ambayo inathamini wataalamu mbalimbali na wanashirikisha ipasavyo. Ndugu mwenyekiti, natambua ukweli kuwa matokeo mazuri ya vijana wetu katika shule za msingi yanatokana na mambo mengine mengi ya msingi, yakiwa ni pamoja na miundombinu bora inayotoa mazingira bora ya kujifunzia na walimu mahiri.
Aidha, Bawaziri amesema amefurahishwa na umoja huo kutumia wataalamu wao ipasavyo katika kusimamia elimu kwa vijana.
Nirudie tu kusema kuwa nafarijika namna mnavyoweza kuwatumia wataalamu wetu ipasavyo. Ingawaje tunatakiwa tufanye utaratibu mkubwa zaidi, ikiwezekana kuna kitengo maalum cha utafiti ndani ya taasisi yenu ambayo itaweza kufanya kazi nyingi zaidi za kitafiti na kushauri vizuri zaidi. Wataalamu alhamdulillah tunao. Mahusiano yenu na wadau wa elimu yataweza kufanikisha haya. Ni imani yetu kuwa wataalamu wa kupanga, kusimamia na kutathmini maendeleo yetu katika elimu tunao na wapo tayari kutoa ushirikiano mkubwa na kuunga mkono juhudi kubwa hii mnayofanya. Ndugu mwenyekiti, bila shaka lengo kuu la kuanzishwa kwa TIPSO ni kuleta umoja wa shule za msingi Tanzania, kuzifanya zishirikiane, kusaidiana na kushikamana kwa lengo la kusimamia malezi ya watoto wetu kimaadili na kitaaluma. Kwa hivyo basi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi Salim Babda amesema.
Lazima Qur'ani tuiweke mbele, na tumeona baadhi ya shule ambao wameweza kufanikiwa wameweka Qur'ani mbele badala ya kutengeneza excuses kwamba ikiwa darasa la saba Quran becomes a waste of time. It's not the case. It's not the case. Tumeona kwamba lively kwamba Qur'ani ikiwekwa mbele kila jambo linakuwa rahisi na nyepesi, upande wa watoto uelewa na mambo mengine. Lakini vile vile kuna kitu ambacho tumekifundisha kwa mmoja ambaye tumeona kwamba ametufundisha kwamba methodology of teaching, ambaye nakumbuka kama 2 years back niliwahi ku point hii point kwamba tusi focus sana katika teacher centered method, badala tuangalie participatory method of teaching, yani kuwashirikisha watoto katika groups.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mratibu wa umoja huo Mwalimu Mumo Swalehe amesema umoja huo umefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuziunganisha shule zote za Kiislamu nchini.
Kutembelea mikoa mbalimbali nchini ili kuhamasisha shule ambazo zina sifa ya kujiunga na umoja, kufanya hivyo ili ziweze kunufaika na mafanikio yanayopatikana katika umoja huo. Mbili, kuandaa shughuli mbalimbali ambazo zinawakutanisha shule wanachama ili waweze kufahamiana na kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali yanayohusiana na taaluma na usimamizi wa mashule. Tatu, kuzijengea shule mtandao mpana wa mawasiliano na ushirikiano katika masuala mbalimbali yanayohusiana na uendeshaji wa shule pamoja na kutatua changamoto wanazokabiliana nazo katika utendaji wa kila siku. Nne, kuandaa na kuendesha semina, warsha na mafunzo mbalimbali kwa walimu na viongozi wa mashule, wanachama kwa lengo la kuboresha stadi zao katika shughuli za ufundishaji kwa upande wa walimu na usimamizi wa rasilimali kwa upande wa viongozi.
Miongoni mwa shule zilizoshika nafasi ya juu ni Siraj Munir ya mjini Bagamoyo, Jabal Hila ya Mwanza na Ibjun Jazal ya Vikindu Mkuranga. Seleman Mahinya, Mlimani TV, Elimu Kwanza.